Mtazamaji wa Uhondo Online TV, karibu katika mahojiano maalum kabisa, na hapa nipo na mbunge wa jimbo la Nanyumbu Mheshimiwa Yahya Ali Mhata, na lengo ni kuzungumza mambo mbalimbali ambayo serikali imeyafanya kwa huduma za kijamii kule jimboni Nanyumbu. Mheshimiwa Yahya Ali Mhata, karibu sana hapo UhondoTV.
Asante, asante sana, nashukuru sana, asante.
Serikali ya awamu ya sita inafanya mambo mengi kwa wananchi, lakini nataka tuangazie tu kwenye jimbo la Nanyumbu kwenye zile huduma za kijamii. Tuanze na sera ya kumtoa mama ndoo kichwani. Hali ya maji safi na salama ikoje jimboni Nanyumbu?
Kwanza naomba nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ndani ya kipindi chake wilaya Nanyumbu kama Nanyumbu imeonyesha mabadiliko makubwa sana katika huduma za jamii. Tukianza kwenye huduma ya maji, wakati mama anaingia madarakani na mimi kama mbunge wa Chama cha Mapinduzi, jimbo la Nanyumbu lilikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Hivi ninavyozungumza, mama ameleta miradi mikubwa sana ya maji kwa kila kata ya jimbo langu.
Sorry, jimbo la Nanyumbu lina kata ngapi?
Jimbo la Nanyumbu lina kata 17, lina vijiji 93, lina vitongoji 526.
Okay. Si kubwa sana.
Kwa hiyo ni jimbo kubwa na jimbo ambalo lilikuwa na ukame mkubwa sana wa maji. Hivi ninavyozungumza kuna mradi mkubwa wa maji wa kutoa maji mto Ruvuma. Unajua sisi tumepakana na mto Ruvuma kwa maana ya nchi ya Msumbiji.
Msumbiji, okay.
Kwa hiyo mama ametoa maji mto Ruvuma kuleta katika makao makuu ya wilaya katika mji wa Mangaka. Ni takriban kilomita 100. Na jambo zuri kwamba vijiji vyote ambavyo vinapitiwa na lile bomba vitapata maji. Mradi huu umegharimu karibu bilioni 38 hela za Kitanzania. Kwa hiyo ni mradi mkubwa na mama amefanya jambo zuri sana sana. Kwa kweli ataacha historia sana katika wilaya yangu. Lakini lingine kwenye kata mbalimbali, mfano kata ya Sengenya. Kata ya Sengenya kulikuwa na mradi wa maji wa bwawa. Walitengeneza bwawa, lakini kwa kweli nasema kwamba lile bwawa halikutengenezwa kama inavyotakiwa. Kwa hiyo nilimuomba mama fedha, ametoa karibu takriban bilioni 3 na milioni 600 na kitu kujenga upya lile bwawa. Na lile bwawa likikamilika litakuwa na uwezo kuhudumia karibu vijiji 10 vya kata hiyo ya Sengenya. Na lile bwawa likikamilika, wataalamu wanasema hata kwa miaka miwili mvua isinyeshe bado wananchi watanufaika na lile bwawa. Kwa hiyo ni mradi mkubwa na mkandarasi yuko kazini. Lakini kuna mradi mwingine wa maji katika kata moja ya Maratani. Mama amepeleka karibu bilioni 1 na milioni 200 na kitu na 50. Na anatawanya maji katika vijiji vyote vya kata ya Maratani na amejenga bwawa kubwa. Ukiondoa hivyo, kuna miradi midogo midogo kwenye kila kata yenye bilioni 1, milioni 500, milioni 600. Kwa hiyo karibu kila kata ya jimbo langu lina miradi mikubwa ya maji. Kwa jambo hili namshukuru sana.
Okay. Kwenye miundombinu ya barabara ikoje hasa zile za TARURA zile?
Miundombinu ya barabara kwanza, utakumbuka wakati naingia madarakani mimi, bajeti ya TARURA kwa maana wanaoshughulika barabara vijijini ilikuwa ndogo sana. Lakini mama ameiboost, ameinyanyua ile bajeti kutoka milioni 300, 400 na kitu hadi sasa hivi tunavyozungumza ni bilioni 2 na milioni 500. Kwa hiyo ni bajeti kubwa. Ninavyozungumza wakati tunaingia madarakani, ndugu yangu, makao makuu ya kata kulikuwa hakuna hata barabara moja ya lami. Leo ninapozungumza tuna barabara za lami zinajengwa, lakini jambo la kufurahisha mpaka taa za barabarani zipo sasa hivi. Ni jambo ambalo wananchi wa wilaya Nanyumbu wanaona mabadiliko makubwa sana ya kimapinduzi ya kuletea maendeleo wananchi. Leo akina mama wanafanya biashara mpaka usiku saa 6, saa 7. Kwa hiyo hakuna muda ule wa kulala mapema kwa sababu mitaa yetu ina taa za barabarani. Kwa hiyo akina mama wanauza, wanafanya biashara zao ndogo ndogo mpaka usiku badala ya kwenda kulala mapema. Kwa hiyo jambo hili namshukuru sana. Lakini vijijini utakuwa kuna mfuko wa jimbo ambao mama ametupatia, na mimi mfuko wa jimbo na utumia vizuri sana katika kuimarisha barabara vijijini. Kuna kata kule, kata ambayo ilikuwa ina changamoto kubwa sana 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 ya miundombinu ya barabara, madaraja. Kwa hiyo tunajaribu kujenga madaraja mapya yamejengwa, maana ambayo wananchi walikuwa hawatarajii kwamba tutajenga madaraja. Kwa hiyo Tunashukuru sana, wilaya Nanyumbu imefunguka. Na mwananchi wa wilaya Nanyumbu ambaye amekuwepo Nanyumbu miaka 5 iliyopita na sasa hivi ataona mabadiliko makubwa sana. Kila mahali kuna madaraja yanajengwa, barabara zinachongwa na hali ya maisha ya wananchi inabadilika. Nashukuru sana.
Okay. Na mheshimiwa, kwa upande wa huduma za afya ikoje? Afya kwanza kwenye miundombinu, lakini pia kwenye huduma.
Kabla sijaenda kwenye afya, kuna jambo ambalo nataka kumshukuru sana mama, hasa umeme. Wakati naingia madarakani karibu vijiji 56 vilikuwa havina umeme. Hivi ninavyozungumza ndugu yangu, katika vijiji 93 sasa hivi vijiji vyote vina umeme. Kwa hiyo ni swala la wananchi kuvuta tu umeme majumbani mwao. Na vitongoji, katika vitongoji 526 vina sasa hivi kuna mpango kupeleka vitongoji umeme kwenye vitongoji. Mwaka huu ambao tumeuanza nimepata vitongoji 100. Kwa hiyo tunaendelea kuhakikisha kwamba vitongoji vyote vinapata umeme. Kwa hiyo naomba niwasihi ndugu zangu wa jimbo langu la Nanyumbu, wenzangu, kwamba wasiwe na wasiwasi, umeme wa Mama Samia utamwendea kila mtu alipo.
Kwa upande sasa wa afya.
Upande wa afya ni jambo la kushukuru sana. Kwanza tulikuwa hatuna hospitali, tulikuwa na hospitali ya wilaya lakini ilikuwa haina majengo ya kutosha, haina vitendea kazi vya kutosha. Hivi ninavyozungumza tuna jengo hospitali ya wilaya, kuna majengo makubwa yamejengwa, ina thamani kubwa na vitendea kazi vipo. Lakini ndani ya miaka hii ya mama tumejenga vituo viwili vya afya. Pale kata pale Mikangaula kuna kituo cha afya na kule Maratani kuna Mnanje kuna kituo cha afya. Lakini tumejenga zahanati nyingi. Kwa hiyo tunaona kwamba huduma za afya zimeboreshwa sana na vitendea kazi kwa maana ya nini, vitendea vile madawa na vifaa tiba navyo vipo vya kutosha.
Vifaa tiba. Yes.
Lakini jambo zuri kwamba hata wataalamu sasa hivi wanaletwa moja kwa moja kwenye changamoto, tofauti na zamani. Sasa hivi tukiomba tu basi wanapangiwa moja kwa moja kutoka Dodoma kwenda kule majimboni.
Okay, tofauti na zamani.
Kwa hiyo tofauti na zamani. Zamani walikuwa wanafika pale wilayani, alafu si ajabu wasiende kwenye changamoto. Lakini sasa hivi anakwenda moja kwa moja. Kwa hiyo tunaenda vijijini kote kuna madaktari wapo na kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo kwa upande wa afya hakuna tatizo, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la kufurahisha na mwaka huu tumepata fedha ya kujenga kituo cha afya pale Nanyumbu. Kwa hiyo ndugu zangu wa kata ya Nanyumbu, tarafa ya Nanyumbu, mama amewaletea fedha milioni 500, tunakuja kujenga kituo cha afya hapo Nanyumbu.
Na mheshimiwa, kwa upande wa elimu, kwanza tuzungumzie kwa upande wa taaluma, hali ikoje maendeleo ya taaluma hasa kwa watoto wa kike ambapo serikali imeweka nguvu nyingi sana kuwajengea shule maalum kwa kila mkoa?
Kwanza kwa upande wa taaluma, wilaya ya Nanyumbu ni moja ya wilaya ambayo ilikuwa na changamoto kubwa sana ya taaluma. Na hili naomba nikiri kwamba tulikuwa na changamoto kubwa, lakini namshukuru sana mama. Katika zile shule 10 za watoto wa kike, basi ile shule ya watoto wa kike imejengwa ndani ya jimbo langu. Kwa hiyo shule ipo na iko pale kata Mangaka kule sehemu inaitwa Naishero, na imejenga shule kubwa sana ya watoto wa kike. Kwa hiyo rai yangu ni kuwaomba wazazi kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanasoma na wanashiriki, wanakuja kusoma katika shule ambayo Mama Samia ameitoa kwa ajili ya watoto wetu. Haitakuwa jambo zuri sana ile shule ikawa ina wawakilishi kutoka mikoa mbalimbali na wananchi wenyewe ambao ni walengwa wasishiriki. Kwa hiyo ningeomba sana tutumie kwa kikamilifu kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata nafasi za kutosha ili mama aweze kuona mchango wake kwa watoto wa kike una manufaa. Kwa sababu bila elimu Mama Samia leo asingekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mama analitambua hili na ndio maana amejenga kila mkoa shule ya watoto maalum ya watoto wa kike.
Maalum.
Na watoto wa kike leo iko Nanyumbu. Basi mimi ni matarajio yangu baada ya miaka 20 ijayo viongozi wengi wa kina mama watatoka ndani ya jimbo langu la Nanyumbu.
Okay. Mawili ya mwisho Mheshimiwa Mhata. Wakazi wa Nanyumbu kwa upande wa kilimo, tumeona serikali imeweka fedha nyingi sana kwa upande wa Wizara ya Kilimo, ikiwemo hali ya pembejeo na kadhalika. Hali ikoje? Kwanza zao kuu maalum kabisa la
Wilaya ya Nanyumbu tunayo mazao makubwa matatu ya kibiashara ya kilimo.
matatu. Yeah, yes.
Kwanza tuna zao kubwa la korosho.
Korosho ya.
Sisi ni wazalishaji kubwa sana wa korosho sana.
Ni kweli, iliko wazi.
Kwa hiyo lakini pia ufuta. Katika mkoa wa Mtwara, wilaya ya Nanyumbu ni mkoa ambao unaongoza, wilaya ambayo inaongoza kwa uzalishaji wa ufuta. Lakini tunazo mbaazi. Katika wilaya ya Nanyumbu tunazalisha sana mbaazi.
Na mbaazi sasa hivi ndugu yangu sio mboga, sasa hivi ni zao la biashara. Mbaazi tunamshukuru sana mama. Mwanzo mbaazi tulikuwa tunauza kilo shilingi 150. Sasa hivi mbaazi imefika mpaka shilingi 2000, 1300, 1800. Kwa hiyo wananchi wanajua nini maana ya mazao ya biashara. Kwa hiyo jimbo la Nanyumbu haihitaji kumshurutisha mtu kwenda shamba. Anajua kwenye korosho kuna fedha, kwenye ufuta kuna fedha, kwenye mbaazi kuna fedha, kwenye choroko kuna fedha. Kwa hiyo mazao haya matatu ni mazao makubwa ambayo yanahakikisha kwamba yanampatia fedha mwananchi wa wilaya ya Nanyumbu. Na wilaya ya Nanyumbu kama Nanyumbu katika mazao haya yanayozungumza yanafanya vizuri sana, na wananchi wanapata fedha karibu mwaka mzima.
Okay. Mheshimiwa, kwa upande wa michezo sasa, tumalizie na hapa michezo.
Tuko kwenye michezo, wilaya ya Nanyumbu kwenye michezo bado hatujafanya vizuri sana kwa sababu tulikuwa na changamoto nyingi, lakini klabu bingwa ya mpira wa miguu kwa watoto, kwa wanawake inatoka wilayani kwangu, katika kijiji cha Chipuputa.
Okay. Okay.
Ni timu nzuri na lakini kama hivyo haitoshi, hata timu ya wasichana ya netball, ya volleyball, wa asilimia kubwa ya mkoa wanatoka katika wilaya ya Nanyumbu. Kwa hiyo wilaya ya Nanyumbu kuna vipaji vingi. Hata vijana wa kiume wilaya ya Nanyumbu ina vipaji vingi. Nini nimefanya? Ni kuhakikisha kwamba tumepeleka mipira mingi, vifaa vya michezo kwa maana mipira vijijini, tumewapelekea jezi vijana vijijini ili wacheze mipira, wacheze michezo, kwa maana baada ya shughuli za kilimo basi wafanye kama burudani. Lakini mipango yangu ya siku ya usoni kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba michezo pia itengeneze ajira kwa vijana wetu.
Okay. Hivi Mheshimiwa Mhata, kwa busara ulionao na kwa umri ulionao, kwa na lakini pia mama ambao mama amefanya jimboni mazuri kwa wananchi, bado kuna baadhi tu ya watu wanabeza na kutoa lugha chafu dhidi ya mama kama mbunge wa CCM, lakini pia kama ulivyoshuhudia haya mazuri jimboni kule, nini pengine ya kuambia wanaobeza na
Mimi nafikiri wanaobeza mambo ambayo anayafanya mama wanatakiwa wapimwe akili. Hii ni lugha ambayo nasema na kwa kujiamini. Sisi watu wa Nanyumbu tunajua tulipokuwa. Hakuna mtu asiyejua kwamba Nanyumbu tulikuwa hatuna barabara. Leo unabeza lipi unapopata barabara za lami? Unabeza lipi unapata taa za barabarani? Nanyumbu tulikuwa hatuna hospitali, hatuna vituo vya afya. Leo unabeza vipi kupata vituo vya afya? Nanyumbu tulikuwa hatuna maji. Leo mama ametuletea maji, anatuletea mpaka katika makao makuu ya Mangaka, ambayo makao makuu ya wilaya katika mji wa Mangaka ambao ulikuwa hauna maji. Leo maji yanakuja. Tunaamini wananchi watawekeza kwa kutosha. Lakini sisi ndio tunapakana na Msumbiji. Tunaamini wananchi wa Msumbiji ndani ya mwaka mmoja ujao watakuwa wanakuja kupumzika katika wilaya yetu. Badala sasa hivi wanachokifanya wanakwenda wilaya ya Masasi. Kwa hiyo hiki anachokifanya mama anatujengea mazingira ya kiuchumi. Kwa hiyo wanaobeza anayoyafanya hao ni wenye matatizo ya akili. Wana matatizo makubwa na wanatakiwa wapimwe akili. Na naomba wananchi tuwapuuze, tusiwajali. Tuhakikishe kwamba mama ana mapenzi makubwa na sisi na anayoyafanya kwa maslahi yetu.
Mimi nimemaliza, labda kuna la mwisho kwa wananchi wa Nanyumbu.
Kwa Wananyumbu, ndugu zangu watu wa Nanyumbu, kwanza mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Mimi nasema naanza nichukua nafasi hii kwanza nawashukuru sana, mmejitokeza kwa wingi kwenye kujiandikisha. Sasa nasema twendeni tukachague Chama cha Mapinduzi, chama ambacho ninaamini ndicho ambacho kinaweza kutuletea maendeleo na kinaleta maendeleo kwa wananchi wetu. Kwa hiyo kwa uchaguzi wa serikali za mitaa sina wasiwasi. Uchaguzi mwakani, uchaguzi wa mbunge mwakani, mimi siwezi kusema, nyinyi ni mashahidi tulikokuwa na tulipo na tunakwenda wapi. Lakini kwa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, mama ana deni na watu wa Nanyumbu. Deni lake, deni letu sisi kwa mama ni kumpa kura nyingi mwaka 2025 ili awe rais wetu kwa awamu nyingine, na ninaamini kwa kipindi hicho makubwa tutayaona ndani ya jimbo letu.